Katika kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa mtandao wa mawasiliano, wakazi wa kijiji cha Matuli tarafa ya Ngelengele wamebaini eneo maalum lililopo chini ya mti ambalo hutumika kama kituo cha mawasiliano. Eneo hilo ambalo lina mti limeelezwa kuwa ndiyo sehemu ambayo mitandao mbalimbali ya simu hupatikana, hivyo ukihitaji huduma ya kufanya mawasiliano basi lazima ufike kwenye eneo hilo kama mkazi huyu anavyoeleza.
Matuli jamani, mtandao ndo kama mnavyoona tunatumia makopo angalau mahali ambapo tunaweza kutega tukapata chochote, sio kwa kiwango cha quality, sio 4G, hatupati 4G, hatuna 3G hapa, tuna angalau tu uongee ujisaidie kidogo, lakini si kwa leo wala kesho. Tunaomba mtutumainishe lini angalau na sisi tunaweza kupata mtandao kwa eneo la tukio. Tunapitwa na kata ya Mkulazi kijijini kuishi kupitwa sisi. Kuna nini kimetukuta sisi hapa? Kuna tatizo gani? Tuleteni mtandao, tujengeni mnara wa mtandao wowote. Sina karibisha, japokuwa kwa sasa nikiangalia hapa angalau Vodacom wanajitahidi kidogo, lakini chochote sisi tutapokea.
Ili kupunguza maumivu ya kunyanyua simu juu ili kusaka mtandao, vijana wa kijiji hicho wametengeneza makopo yanayoning'inia maalum kwa ajili ya kuwekea simu zao. Na hapa mbunge wa jimbo hilo la Morogoro Kusini Mashariki, Hamis Shaban Taletale maarufu Babu Tale, amethibitisha kuwepo kwa tatizo hilo jimboni mwake na kuahidi kuwasumbua baadhi ya wadau kutatua changamoto hiyo.
Watu wengi hawapatikani kwenye simu. Swala la mtandao ni changamoto kubwa sana kwenye tarafa yangu ya tarafa zangu zote za kusini mashariki, lakini leo tupo Ngerengere, kuna mtandao. Nimejitahidi kuzungumza na wadau na viongozi wenye wanamiliki mitandao, wameniahidi, wameniambia baada ya miezi 3 tutaangalia, na wameomba kujua idadi ya wakazi wa eneo hili kwanza, labda waone wanaweza wakaweka booster gani ya kunisapoti nikapata mtandao. Naamini nitawasumbua,
Naye Selemani Mkomo ambaye ni wakala wa mitandao ya simu anayotoa huduma za kifedha alikuwa na haya ya kusema.
Tuna shida sana kuhusu mitandao.
Hamuoni ile jambo muhimu la kufungua miundombinu?
Kwa hiyo nampata mteja ananifuata nyumbani, tunakuja mpaka hapa kwenye network, tayari namtolea hela yake, ingia kwenye miamala namtolea hela yake, tayari message inaingia kwenye simu yangu, tayari nampa hela ya kwake.
Tuna miundombinu ya barabara, lakini ujue tuna miundombinu ya mawasiliano. Tuna shida miundombinu ya afya kama alivyozungumza mtendaji hapa, lakini nimesema Ngerengere ndio makao makuu ya tarafa kama alivyosema, ndio mahali pake pa kusema hapa, ndio mahali pake pa kuongea.
Basi ndio hivyo maisha yanaenda, ndio tunavyoishi hivyo hivyo. Na ikishafikia mwisho wa mwezi hivyo hivyo, kama labda mwisho wa mwezi huu kamisheni imetoka tarehe 2, basi unasubiria mpaka upate mshahara wako na wewe.
Ngerengere inashinda, Ngerengere inatambulika miaka hiyo pale, kote mashamba ya mkono watu wanatoka Kiwete, wanatoka Kivuta, wanatoka Mdude, wanaenda kutafuta pale.
Na kaa tu hapo mpaka hata usiku unakuta mpaka mshahara unaingia unaondoka. Lakini ndio hivyo hivyo tunavyoishi na tumezoea mazingira yetu ya hivyo. Na miaka karibia at least hata 7 6 nipo naishi hivyo.
Hata Liguzi panaitwa Lukosi, shamba la mpunga,
Kazi yako ya wakala miaka.
Mimi kazi yangu ya wakala hiyo hiyo.
babangu alipanda pale. CCM oye!
Yangu ya wakala hiyo.
Kwa hiyo Ngerengere.
Endapo utafika katika kijiji hicho na unahitaji mawasiliano, basi inakulazimu ufike kwenye mti huo ambao umekuwa ni tegemezi kubwa kwa masuala mazima ya mawasiliano na limekuwa msaada mkubwa kwa takriban ya watu 5,000 waishio kijijini hapo.
Kijiji cha Matuli, kijiji cha Lulongwe na kijiji